Ndo katika pilika zangu kuna huku nikakutana na Babu Tale, ndo
Mlikutana vipi na huyu jamaa?
Babu Tale mimi sikumbuki nimekutana naye vipi, kwa sababu yule jamaa yeye alikopo michongo yake mingine kabisa. Babu Tale unajua alikopo mchekeshaji. Babu Tale alikuwa mchekeshaji, wale watu ambao wanaigiza igiza sauti za watu.
Ndio, yeah, actually.
Sasa hata sijui nimekutana naye vipi, lakini from nowhere tu nikajikuta niko kwao. Yaani naanza maisha kwao. Tunapiga story, yani asubuhi mimi sasa natoka Manzese naenda kwa kina Babu Tale. Ina maana kama naenda kazini vile, ikifika jioni narudi tena nyumbani. Lakini sasa kule kwao, kwanza kabla ya hapo Tale kwao maisha yalikuwa ni maisha fulani hivi magumu sana. Kwa hiyo mimi maisha ambayo kakuta kwa kina Tale pale, nimekuta maisha fulani ambayo yameanza kuchangamka. Kakake Tale anaitwa Mwarabu Bia, yuko na mahela kinoma. Yaani unajua na mahela kipindi hiyo kila siku mtu anakuwa na milioni mchezo.
Kudadade.
Sasa bwana Tale muelezee basi bro kama mimi naimba. Huyu ana noma nishamwambia. Kwa hiyo Tale akawa ananipigia ndogo ndogo, na mimi kweli nikienda pale nini nachana sana yani. Imbia sana watoto wa bosi pale, sio unajua. Sometimes unatumwa unga na mke wa bosi inabidi ukimbie chapa, yani uonekane wewe una nidhamu ili ufanikishe michongo yako. Kwa hiyo mimi nikawa nafanikisha michongo yangu kweli bwana siku hiyo. Sasa nyinyi nani atawapeleka studio? Kaambia bwana sisi bwana, kwanza mnataka studio gani? Kaambia bwana sisi tunataka studio za Majani. Kipindi hiyo ni kurekodi kwa Majani wewe ni noma ujue. Moja kwa moja yani umetoboa.
Maliza.
Nataka kwa Majani eh. Sasa nyinyi mtamuingiaje yule? Kipindi hiyo nasikia Majani ukienda paka kugonga geti tu, katoka kakupa ambakati nini sio. Sasa ni stories siko nazisikia sasa sijui ni kweli kwa sababu sisi hatujakutana na hiyo hali.
Hamna kitu. Alikuwa mkorofi lakini ngumi sidhani.
Sisi hatujakutana na hiyo hali lakini mtaani story ndio kwa hivyo. Bwana yule Majani ukikutana naye.
Anakufukuza tu.
Basi bwana akamuelezea, mimi nikamuelezea, akasema bwana studio nzuri ni kwa Majani. Nani ataweza? Bwana sisi tumtafute nani? Sasa Tale mshikaji wake Raisi nakumbuka. Kwa hiyo anajua nao hao. Bwana chonga na Raisi bwana. Tamwambiaje? Au basi ngoja nichonge na Makei. Kwa akampigia simu Makei, DJ Makei.
Ndio.
DJ Makei kupigiwa simu, bwana mbona freshi? Basi ngoja mimi nampigia Majani. Kwa Majani akapigiwa simu, bwana freshi wewe walete. Kweli bwana Makei tukamuunganisha na bosi ambaye ni kakake na Babu Tale. Sisi tukapangiwa tu siku ya kwenda pale studio. Kweli tumeenda pale, tumetengeneza biti. Tengeneza biti, tuko watatu sasa hapo. Lakini Majani akasema inabidi niwaekee watu wakubwa na nyinyi mtoke. Yani Majani design akawa akashatupenda tu. Poa poa. Kwa hiyo lini kafanyeni mazoezi mpaka si tarehe fulani mnaandikiwa pale. Na nini yako inawekwa kwenye geti pale, ratiba yako. Kwa hiyo ukija pale kama ratiba pale wewe jina lako alipo, yani usiguse lile geti. Fika siku kwenda studio Tale kachelewa. Tale kachelewa na Majani mambo ya kupoteza muda hana. Kwa sababu bwana mimi hawa walio rekodi inatosha. Sasa wewe utarekodi nini? Ah bwana naomba na mimi niweke hata kidogo. Ndio ikabidi apewe nafasi sekunde 6 5 6 aseme si vijana kwenye mapenzi wacha data sijui nini nini. Lakini baada ya siku kadhaa tukakuta Majani kwenye ile nyimbo yetu katuwekea Ray C kwenye chorus, katuwekea na Inspector Harun kwenye chorus. Kwa hiyo nyimbo ikawa imetoka imeshiba. Nyimbo ilikuwa inaitwa Demu wa Mbali na Demu wa Karibu. Yaani yupi fresh, yani kwa mfano wewe junkie unakaa mtaani kwako, yani ipi poa, ni demu wa mbali ndo poa au demu wa karibu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaelezea namna ambavyo yeye anapenda. Wengine demu wa mbali bwana fresh. Oh wewe demu wa mbali unaweza ukaibuka huko ukakuta kumbe wana wanakuchola tu. Nafikiri huo ndo mtindo ambao nimekutana na Babu Tale. Sasa bahati mbaya Babu Tale akafiwa na dada yake. Akafiwa na dada yake, familia yote ikaniambia sasa wewe si unajifanya mwanamuziki, tunaomba ututungie wimbo sisi familia yetu hii. Maana mimi nilikuwa na wasiwasi, bosi kafiwa hapa, michongo tena ya muziki itakuwa imeshaisha. Kumbe bwana ndo mtoko ule wa kufa kufaana ndo kawa kama ndo umenidhihirishia pale.
Maskini.
Kwa mimi nilivyopewa nafasi ndo nikatoa dude Kazi yake Mola. Ile Kazi yake Mola ina majina ya familia ya kina Tale tupu.
Ilitisha sana.
Yaani kuanzia watoto mpaka washikaji ambao wakubwa.
Mzee kama ulikuwa unatia ubani.
Yeah. Kwa pale ndo nikatokelezea nikawa madii mkubwa, kila mtu anaijua Kazi yake Mola, Kazi yake Mola. Ndo nikaanza kukutana sasa na watu kina Tunda, kina MB Dogg, kina nani wote wakaja pale, ndo tukaitengeneza Tip Top Connection.